Na usitulinganishe na watu wengine. Wewe ambaye Mungu amekuleta mahali hapa, unatakiwa kuweka nini? Mkazo kwenye namna ya utendaji kazi wa hapa, na usitulinganishe na watu wengine. Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? All right. Fungua Biblia yako pamoja nami Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10. Second Corinthians chapter number 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 18. Ukifika sema nimefika, ama ukifika sema Christ Freedom. Umefika wewe? Amen. Na mwingine aliyefika sema Christ Freedom. Amen. Wengi wamefika. Alright. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 12. Macho yako yanaweza kukaa mahali hapo?
Amen.
Mstari wa 12 unauona? Tutakwenda mpaka mstari wa 18, lakini ikifafanua katika mistari kadhaa nitakayoisoma. Tuanze pamoja. Twende, nataka usome pamoja sasa hizi. 1 2 3, twende pamoja. Kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana nini? Akili. Huu ni Roho Mtakatifu anazungumza kupitia Paulo. Sema hakuna kujipima na mtu mwingine na kujilinganisha na mtu mwingine. No. Anasema wanaofanya hivyo hawana nini? Hawana akili. Muulize jirani yako, hauna akili. Mwambie wewe una akili. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu mwingine. Hatujilinganishi na watu wengine huko nje. Na pia wewe ndani usijilinganishe na mimi. Mwambie jirani yako usijilinganishe na mimi. Amejilinganishe na ulichopewa wewe. Kama umepewa mbili, zalisha mbili nyingine. Kama umepewa tano, zalisha tano nyingine. Kwa usijilinganishe na mimi. Usipimane ubavu na mimi. Mwambie ukome kujipima ubavu na mimi. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaweza kuwa umepewa 10 alafu unaanza kujilinganisha mimi nimepewa moja, maana yake nini? Wewe umepewa tano, unaonyesha aliyepewa tatu, kwa nini? Tendea kazi ulichopewa kwa uaminifu mkubwa, nawe utapata mshahara ule ule ambao anapata mwingine yoyote aliye mwaminifu katika kile ambacho amepewa na Bwana. Haleluya. Biblia inasema kwa aliyepewa vingi, vingi vitafanya nini? Vitatakiwa. Na aliyepewa vichache vitatakiwa nini? Iwe vichache. Ndio maana tukasema haki kamilifu, maisha ya haki kamilifu. Yesu akasema kubali tuitimize haki yote. Haki yote. Haki yote. Tuendelee kusoma mstari wa 13. Anasema lakini sisi hatujisifu zaidi ya kadiri yetu. Hatujisifu zaidi ya kadiri yetu. Kwa kama Christ Freedom hatujisifu zaidi ya kadiri yetu. Tunatilika kwenye yale yale ambayo Mungu amefanya nini? Ametupa. Na wewe pia ndani ya kanisa usijisifu na kujitukuza zaidi ya kadiri yako. Wewe unacho kipawa cha kwako wewe mwenyewe. Kama hujui kuimba usilazimishe kwenda kuimba. Amen.
Amen.
Na wala usimuone gere ambaye anaimba. Kaa kwenye line ya kwako wewe mwenyewe. Utang'aa hapo hapo kwenye line yako. Cha msingi ni uwe mwaminifu kwa ulichopewa. Unaweza kuwa umepewa uwezo wa kufanya usafi, fanya usafi. Na Mungu atakuinua na utashaini katika eneo lako. Hata zaidi ya mtu ambaye anajifanya kuimba kama yeye hafanyi vizuri katika nini? Katika kuimba. Kwa kila mmoja katika alichopewa yeye mwenyewe. Anasema kwa hiyo hatujisifu zaidi ya kadiri yetu, bali kwa kadiri ya kipimo tulichopimiwa na Mungu. Mwana kwa kadiri ya nini? Ya kipimo tulichopimiwa na Mungu. Na Mungu. Yaani kadiri ya kufika hata kwenu. Kwa hapa anazungumzia swala la kanisa. Paulo anawafafanulia Wakorinto ambao waliingiliwa na watu wengine. Maana kanisa la Korinto alilianzisha Paulo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alilianzisha. Sasa wakati huu alikuwa hayupo pale Korinto, amewaacha watendakazi wengine pale Korinto wakiendelea na kazi. Majira haya Paulo alikuwa Efeso. Alikuwa wapi? Efeso. Kwa hiyo pakatokea shida katika kanisa lile la Korinto. Kwa nini? Kwa sababu walikuja watu wengine kutoka Yerusalemu, wakaja mahali pale, Wakristo wengine ambao ufahamu wao katika mambo haya haukuwa mkubwa. Kwa hiyo wakafika pale wakaanza kumponda Paulo. Wakafika pale wakaanza kuleta stori nyingine, wakalivuruga kanisa. Hawa wanasema sisi ni wa fulani, hawa wanasema sisi wa fulani ndio msomi, fulani ndio kwanza Paulo hana mke, kwanza Paulo hana hela nyingi, kwanza mambo mengi ya kijinga akawa anaibuka mahali pale.
Ambaye hayana maana. Kwa Paulo akaanza kufafanua katika Roho Mtakatifu na kulinyosha lile kanisa liingie katika line. Amen. Kwa hapa anawaambia kila mtu atie katika nini? Kipimo ambacho amepewa na Mungu kwa kadiri ya kile ambacho kapewa na Mungu. Na anasema mahali hapa kwamba kwa kipimo kile ambacho yeye amepewa ama yeye na wenzake Paulo wamepewa, anasema kipimo hiki si kana kwamba kinatufanya tushindwe kufika hata kwenu. Maana yake nini? Ni kwamba kwa kipimo kile kile ambacho Paulo amepewa, walikuwa wanapokea baraka kutokana na kipimo kile ambacho Paulo amepewa. Amen. Kwa anawashangaa kwamba mbona mnababaika? Mbona hivi kipimo ambacho Paulo nimepewa mnaweza kufika hata kwenu? Kwa nini mnayumba yumba? Amen. Sasa kipimo chote kinaweza kuwafikia. Kwa kipimo ambacho Mungu amekiachilia kwenye kusanyiko kimelenga kufikia watu wa kusanyiko hilo. Na ndio maana unaweza kukuta ndugu wawili hata mapacha ama watu wa familia moja wanasali makanisa mawili tofauti. Sizungumzii watu ambao hawana akili, nazungumzia watu ambao wanaweza kupambanua na kujua cha kufanya. Na mtu mwingine anasali kanisa A ambalo ni nzuri kabisa katika Roho Mtakatifu, na mwingine anasali kanisa B na ile nzuri katika Roho Mtakatifu. Nini kinatokea? Mungu mwenyewe ajua. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu aliye kanisa A anafikiwa na kipimo kilicho kwenye kanisa lile katika maisha yake yote, na huyu mwenye kanisa B anafikiwa na kipimo kile ambacho kinatiwa kwenye kanisa lile. Kwa hiyo hakuna masuala ya kujiweka juu ya watu wengine. Halo? Halo? Haijalishi Mungu ameachilia karama gani katika maisha yangu, ama nitatiririka kesho katika karama za namna gani, sitamdharau mtumishi wa Mungu yeyote, wala sitaona mwingine yuko chini yangu. Amen. Haijalishi hata kama unatembelea ndege, hata kama una Rolls Royce nne, hata kama una Hummer, una Mercedes Benz, bado wewe ni mtumishi wa Mungu tu, kama mtumishi wa Mungu mwingine alivyo mtumishi wa Mungu. Amen. Kikubwa unaweza kufanyika baraka katika maisha yake. That's all. That's all. Wana wa Mungu, mnaelewa vizuri ninachokizungumza? Kwa hiyo inatoka kwenye kiwango kile inatakiwa ingie mpaka kwenye kanisa, mahusiano ya mmoja na mwingine. Hakuna mwingine kujiona ni mbabe zaidi ya mwingine. Ndio kanisa la Yesu Kristo linavyotakiwa kuwa. Na tukiwa namna hiyo, tukaishi kisawasawa namna hiyo. Elewa Biblia inasema kwamba mkiwa na ule mmoja wanadamu. Amen. Sasa mkipendana, nakumbuka ile amri kuu ya upendo. Wanadamu watafanya nini? Watamwamini Kristo. Kwa kuna namna fulani ya kutiririka, hata uhitaji kwenda kusema sana na watu. Watu wanaweza kuangalia tu wanasema naenda pale. Kwa sababu nimeona upendo usiokuwa wa kawaida katika dunia hii. Mtu anaangalia mnavyoishi na kutembea anasema no. Hata kabla hujazungumza naye maneno. Hata kabla hujasema maneno. Ziko namna nyingi. Kama hapa, kama wana wa Mungu mnaweza mkakaa mkaongozwa na Roho Mtakatifu, mkaongozwa na Roho Mtakatifu. Akawapa mawazo na ideas za kufanya. Ukasema no, mfano wa baba anaweza kukaa akasema no. Wiki fulani sio lazima iwe kila Jumapili. So no, wiki fulani, mwezi fulani tunaenda kumsalimia Tumaini. Tumaini uko wapi? Uko mahali hapo? Nyosha mkono juu. Okay, so tunaenda kumsalimia Tumaini. Wanakwenda pale. Wanakwenda pale na zawadi, wanasalimia watoto na ni kusalimiana tu na kumpenda na kupiga story mbili tatu. Amen. Watu wanasema hivi hawa watu wa kanisani hawa wanafanyaga hivi? Hivi amkuwa na jumuiya, sio jumuiya. Hamjakutana kusali. Tu ni kutembeleana tu na mmekunywa tu kahawa na karanga tu, mmegonga tano, maisha yanaenda mbele yake. Sasa napenda upendo wa namna hii. Napenda watu kunijali namna hii. Mtu anaweza akawafuata akaenda kanisani kwa ajili ya upendo kama ule. Sasa mpendane kama nilivyo wapenda mimi. Kwa lazima tujifunze kwa Yesu Kristo kuishi kama kanisa la Yesu Kristo. Hii tuna rekodi na kwenda live, itakwenda live. Amen. Na maana watu makanisa mengi watasikia. Hata wachungaji wataona hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikamwambia Jose lazima iweke hii kama kumbukumbu. Haleluya. So kuna watu wengine wanahitaji pia kujifunza kutokana na hiki ninachokizungumza. Haleluya. Haleluya. Tuendelee mahali pale ambapo nilikuwa nimefikia. Anasema atakwenda mstari wa 14, maana hatujitanui nafsi zetu kupita kadiri yetu. Anasema hatujitanui sisi kama Christ Freedom, hatujitanui kupita kadiri yetu. Tunatembea katika zile zile hatua ambazo Bwana ametupa. Amen. Zile zile. Na wewe pia kama mwana wa Mungu ndani ya Christ Freedom unapaswa kutembea katika viwango vile ambavyo umepewa, hata kujipima ubavu na mtu mwingine. Hello. Amen. Tuendelee mahali pale. Anasema kana kwamba hatuwafikii ninyi, kwa sababu tulitangulia kufika mpaka